Amen. Kwenye somo lililopita, mtu wa Mungu, nilikwambia nitakupitisha kwenye baadhi ya maandiko na kuna kitu nataka nikuonyeshe kitakusaidia. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Luka. Ukiangalia na mimi kitabu cha Luka sura ya 18, kuna vitu lazima tuviangalie hapa, vinaweza vikatengeneza ufahamu wetu hasa kwenye eneo la maombi, vinaweza vikatengeneza upya akili zetu kwenye swala la maombi. Kitabu cha Luka sura ya 18, kitu ambacho nilikuonyesha na natamani uendelee kukielewa wakati wote, kwa sababu maombi ni moja kati ya siri kubwa sana ambayo inaunganisha nguvu za Mungu ambazo zinaweza kukusaidia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaingia kwenye mahusiano ya nguvu za Mungu kwa ajili ya kukusaidia kwa njia ya maombi. Ndio maana neno la Mungu liko wazi, limefunguka. Anasema ombeni nanyi mtapewa, na mahali pengine anasema mkiomba lolote Baba wa mbinguni atawatendea. Manake ili uweze kupokea ama ili uweze kupata kile ambacho unakitaka kutoka kwa Mungu, lazima kuwe na swala la maombi. Yaani maombi yanatumika kama daraja. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna msaada unaopata kwa njia ya sadaka, lakini haimaanishi kwamba usiombe. Kuna msaada unaopata kwa njia ya kufunga, lakini kufunga pasipo kuomba ni kazi bure. Yaani maombi yanabaki kama kiungo muhimu. Jitahidi kunielewa. Maombi yanabaki pale pale kwenye umuhimu wake. Sadaka haitafunika umuhimu wa maombi. Mifungo haitafunika umuhimu wa maombi. Kusoma Biblia hakutafunika umuhimu wa maombi. Kwenda kanisani hakutafunika umuhimu wa maombi. Kuwa na mahusiano na watumishi wa Mungu ama wachungaji hakutafunika umuhimu wa maombi, ama kuwa na namba zao nyingi. Nisikilize nikwambie, maombi yanabaki kwenye kipengele kile kile cha umuhimu kwenye swala la mahusiano yako na Mungu. Haimaanishi kwamba vitu vingine havina umuhimu, no. Kila kitu kina umuhimu wake, lakini maombi yanabaki at the center. Maombi yanabaki pale katikati. Utafanya vitu vyote, lakini usipoomba, usipoingia kwenye ratiba za maombi. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuendelea kulisisitiza jambo hili na likusaidie kulisisitiza jambo hili la maombi ili uweze kufunguka kwenye hili eneo. Utatoa sadaka, utafunga, utafanya mambo mengine, lakini usipowekeza katika maarifa ya kujua namna ya kuomba, utajikuta unakwama, kwa sababu kuomba pia kuna maarifa yake. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Karibu sana, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kwenye ibada iliyopita nilikueleza kwa habari ya umuhimu wa maombi, na si tu vile kwamba una watu ambao wanakuombea ama wanasema wanakuombea basi wewe ujisahau ama uchukulie kawaida maombi. No, wewe hautakiwi kutoka kwenye chumba cha maombi kama nilivyokueleza. Unaweza ukawa na mimi ninayekuombea, ukawa na mchungaji wako anayekuombea, ukawa na nabii anayekutamkia, ukawa na mtume anayekueleza hiki, ukawa na mwinjilisti anakueleza hiki, na mwalimu anakueleza hiki. Lakini nisikilize ninachokwambia, hayo yote hayapaswi kukuondoa wewe kwenye chumba cha maombi. Maombi, kati ya vitu ambavyo maombi inafanya ni kutengeneza mahusiano binafsi. Asante Roho Mtakatifu kwa kunikumbusha hili. Maombi yanatengeneza mahusiano binafsi. Manake ile tu wewe unaendelea kunitupia mimi mahitaji yako ya kwamba nikuombee, manake mahusiano binafsi kati ya Mungu na mimi yanaendelea kuimarika, na wewe na Mungu mahusiano yenu hayataimarika. Na Mungu anajibu kwanza, anaangalia mahusiano. Kabla Mungu hajaachilia majibu kwa mtu, anaangalia mahusiano, na mahusiano yanatengenezwa na mawasiliano ya mara kwa mara, na uhakika naenda vizuri na sikuchanganyi. Mahusiano ya mtu na mtu yanatengenezwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Sio unampigia mtu simu ama unawasiliana naye mara moja baada ya miezi 6 ama mara mbili kwa mwaka, alafu unasema una mahusiano mazuri na huyo mtu. Hapana, sio kweli. Yale mahusiano yanayodumu ama mahusiano ambayo yameshiba, watu wameivana, yanatengenezwa na mawasiliano ya day to day, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Na Mungu sasa akiwa pamoja na sisi, ili aweze kuachilia majibu ya maombi unayoyaomba, lazima kwanza azingatie mahusiano. Wewe na yeye mna mahusiano gani? Ndo anakupa jibu lako. Jitahidi kunielewa. Anaangalia mahusiano kabla ya vitu vingine vyovyote. Na kama Mungu anaangalia mahusiano, lazima hayo mahusiano yatakuwa yamejengwa na mawasiliano, na mawasiliano ya kiroho yanajengwa kwenye maombi. Na wewe ambaye hauombi, unategemea mtumishi akuombee, unategemea pastor akuombee, unategemea nani akuombee, lakini wewe hauombi, manake wewe unashindwa kutengeneza mawasiliano na Mungu. Na ukishindwa kutengeneza mawasiliano na Mungu, manake utashindwa kutengeneza mahusiano na Mungu. Na ukishindwa kutengeneza mahusiano na Mungu, manake swala la Mungu Kukujibu wewe linakuwa changamoto. Ndio maana wale watu ambao huwa wanasimama kwa ajili ya kuombea wengine, nisikilize nikwambie, hii ni siri, hii ni siri nakupa ya ufalme. Wale watu ambao huwa wanasimama kwa ajili ya kuombea maisha ya wengine, Mungu huwa anajibu maisha yao kwanza, kwa sababu Mungu anachoangalia ni mahusiano kabla ya kuachilia majibu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao wanabeba mizigo kwa ajili ya wengine, Mungu huwa anawatazama wao kwanza. Mungu huwa anawakumbuka wao kwanza. Mimi naweza nikawa nasogeza mahitaji yako, Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akumbuke kazi, akumbuke biashara, akumbuke watoto wako, maisha yako kwa ujumla. Ile tu mimi nakuombea wewe na najikuta mambo yangu mengine siyaombei. Mungu anachotangulia kukiangalia, si anaangalia mahusiano. Mungu akiangalia mahusiano, Mungu anahakikisha anamjibu yule ambaye anatengeneza mahusiano yake na Mungu kwanza. Akishamjibu yule ndo anakuja kukumbuka sasa na haya mahitaji ya wengine ambao anayasogeza, anaanza kumkumbuka na huyu, anamkumbuka na huyu, lakini kwanza anaanza na yule aliyetengeneza mahusiano. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo hapa madhabahuni tunaweza tukakuombea, hata hatuignore hilo, tunaweza tukakuombea kabisa, lakini maombi yangu kwako hayatakiwi kukutoa wewe kwenye chumba cha maombi. Mimi ninavyoendelea kukuombea, we hautakiwi kurelax kwenye maombi. Mimi ninavyokusogeza mbele za kiti cha enzi na mahitaji yako, wewe hautakiwi kurelax na kuacha maombi. Hautakiwi kutoka kwenye iko chumba cha maombi. Unatakiwa ubaki pale pale, kwa sababu wewe kubaki pale pale kwenye chumba cha maombi ndo unatengeneza mahusiano yako na Mungu, na hayo mahusiano ndio yanatengenezwa na mawasiliano ya kuendelea kumuomba Mungu, kumuomba Mungu, na si tu kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu hajibu tu maombi. Mungu anajibu muendelezo wa maombi. Mungu anajibu mahusiano, kwa sababu mahusiano yanatengenezwa na muendelezo wa mawasiliano. Muendelezo wa mawasiliano unatengeneza mahusiano mazuri. Sijui kama unanielewa. Kwa Mungu anajibu muendelezo, muendelezo. Ndio maana neno la Mungu linasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Nenda kajaribu kuangalia tu habari za Eliya, namna ambavyo Eliya aliomba wakati anaomba kwa habari ya mvua. Unaweza ukaangalia tu ule mpangilio wake wa maombi. Akaomba, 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 akamtuma mtumishi wake, nenda kaangalie wingu, ninaomba kwa habari ya mvua, kaangalie wingu. Mtumishi wake anaenda kuangalia, anaona patupu, anarudi, anamwambia yeye, bwana wangu hakuna kitu. Eliya anaingia tena kuomba, akaomba, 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 akamtuma tena, nenda kaangalie. Mtumishi anaangalia, anarudi kweupe, hakuna kitu. Anarudi kuendelea kuomba, anaomba, anaomba. Aliomba, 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 aliomba mpaka baadaye akaona wingu kama mkono, akawaambia sasa toeni taarifa, toeni taarifa, maana kumekucha, kumekucha. Lakini Mungu alijibu nini? Mungu hakujibu maombi ya Eliya. Mungu alijibu muendelezo, muendelezo. Okay, nenda kaangalie kwa habari za Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma tu habari za juujuu kwa Danieli na kuna vitu ukapitwa usivielewe vizuri, lakini ule mwendelezo wa maombi ya Danieli, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamshtaki Danieli kwa habari ya maombi yake, wala walikuwa hawazingatii kitu anachokiomba, lakini walichokuwa wanakishtaki ni namna anavyoomba, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekuwa anamshtaki ambaye aliwahi kumsogelea na akajua prayer point ya Danieli. Hii kitu haijaandikwa kwenye Biblia kwamba Danieli anaombea taifa ama Danieli anamuombea mfalme ama anaombea hiki, anaombea hiki. Hakuna kitu hicho kimeandikwa. Manake wale ambao walikuwa wanamshtaki na kumpinga walikuwa hawajui swala la prayer point anachokiombea. Walichokuwa wanajaribu kupinga ndani ya siku 30, na sheria ikaandikwa kabisa kitaifa, walikuwa wanapinga namna Danieli alivyokuwa anaomba. Okay, mimi na wewe tujiulize, Danieli alikuwa anaombaje? Mara tatu kwa siku. Mara tatu. Manake walichokuwa wanazuia pale ni kuhakikisha ile mara tatu inakatika katikati, kuhakikisha ile mara tatu haijirudii tena, kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinawatesa na kinatesa ulimwengu wa giza na kinahakikisha kinaachilia nguvu za Mungu katika utawala. Na hii hali ilikuwa inamsaidia hata mfalme anajikuta hapati tena hasara kama ilivyo zamani, kwa sababu ile mara tatu ambayo Danieli alikuwa anaiomba ndo ilikuwa kikwazo katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia ili mahusiano yako na Mungu yaendelee kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimesema nitakusomea kitabu cha Luka sura ya 18. Naona nimekupeleka kwenye maandiko mengine, lakini tutayarudia baadaye ili niweze kukufafanulia vizuri zaidi. Lakini Luka sura ya 18, anza mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 8. Na hiki kitu kimeandikwa pia kwenye Luka 11 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 13, lakini tutaliangalia wakati mwingine. Lakini kwenye Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, neno la Mungu linaniambia hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Zingatia neno siku zote.
Sio tu imewapasa kumwomba Mungu, no, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Anapozungumza kwa habari ya siku zote, manake anazungumza kwa habari ya always, daily, mara kwa mara, mara kwa mara, kwa sababu Mungu anajibu mara kwa mara. Mungu hajibu tu maombi ya wakati mmoja, hajibu maombi ya kukurupuka. Mungu hajibu maombi ambayo yanatokea kwenye maisha yako kama matukio. Umepigwa na tukio ndo unaingia kuomba, umepata shida ndo unaingia kuomba. No, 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 no. Mungu anachokijibu ni ule muendelezo wa maombi unayoyaomba mara kwa mara. Mstari wa pili anasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimuendea endea. Sikiliza, akimuendea endea. Unapotaka kuelewa Biblia vizuri, unaposoma usisome tu kilichoandikwa, soma kilivyoandikwa, kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kilichoandikwa unaweza wakati mwingine usielewe, lakini soma kilivyoandikwa, hicho kilichoandikwa, kuna kitu utakielewa. Okay, tukisoma kilivyoandikwa, kilichoandikwa ama kilichoandikwa namna kilivyoandikwa, utaona hapa kwa nini wameandika akimuendea endea, akimuendea endea. Mimi na wewe tunaelewa Kiswahili vizuri, si ndio? Sasa huyu mwanamke mjane alikuwa akimuendea endea. Bwana Yesu asifiwe. Anamwendea endea yu kadhi akisema, nipatie haki yangu na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, huyu kadhi sasa anazungumza, anasema ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha. Sikiliza, asije akanichosha kwa kunijia daima, kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Sio tu mchana peke yake, ama sio tu usiku peke yake. Anasema wale wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao, na waambia atawapatia haki upesi. Atawapatia haki upesi. Atawapatia haki upesi. Anawapatia haki watu gani? Wale wanaomlilia mchana na usiku. Huu mfano umebeba vitu kadhaa ambavyo unabidi unavyosoma neno la Mungu vielewe. Huyu mama mjane alikuwa akimuendea endea, lakini pia kadhi akashtuka akasema, nisipomjibu na sipodili na huyu mama atakuwa akinijia daima, hata koma huyu, hata koma, ataendelea kuja kwenye maisha yangu wakati wote, kwa sababu inaonyesha nia alionayo na jambo analolitaka. Kwa ataendelea kuja mara zote, mara zote, mara zote kwenye maisha yangu. Lazima nihakikishe ninadili naye vizuri, kwa sababu ukiangalia neno la Mungu kwenye Biblia nyingine anasema huyu mwanamke ananisumbua, na nikimpa haki yake ataacha kunisumbua, nisipomsaidia ataendelea kunijia na anaweza kunishambulia. Jaribu kuangalia userious. Ndo kitu hapa narudi kukueleza kwa habari ya userious wa changamoto ulionayo. Hivi kweli wewe unapitia shida ya ndoa, ndo unaomba tu mara moja kwa siku, ndo unaomba mara moja kwa wiki, ndo unaomba ukijisikia, alafu unasema una changamoto ya ndoa? Hivi wewe kweli unasumbuliwa na maisha? Maisha kweli yamekuwa mlima kwako na unajikuta unaomba tu unapojisikia, alafu unasema maisha magumu nisaidie. Okay, mimi naweza nisielewe mzigo wa mateso ambayo wewe unayapitia, lakini wewe ndo unaelewa maumivu unayoyapitia. Ile tu mimi kunieleza nikuombee haitoshi we kukaa una relax, haitoshi we kubaki comfortable. Unapotakiwa kuingia kwenye mifungo funga, unapotakiwa kuomba omba. Unatakiwa uombee maisha yako, na unatakiwa uombe sio kwa matukio, unatakiwa uombe kwa muendelezo, unatakiwa uombe mara kwa mara, kwa sababu Mungu hajibu maombi. Mungu anajibu mara kwa mara ya maombi. Mungu hajibu tu maombi unayoyaomba kwa matukio, no. Mungu anajibu zile hatua ambazo unadili nazo kwenye maombi. Haya ndo maombi ambayo Mungu anajihusisha nayo, kwa sababu narudia kusema sentensi yangu ya kwanza, Mungu hajibu tu maombi. Mungu wakati anataka kukujibu anaangalia mahusiano yako na yeye, na mahusiano yako na yeye yanajengwa na mawasiliano, na mawasiliano hayajengwi tu kwa mawasiliano ya mara moja, no. Mawasiliano yanayojenga mahusiano ni mawasiliano ya mara kwa mara. Manake hata mawasiliano yako na Mungu ya mara kwa mara ndo yatatengeneza mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako na Mungu yakiimarika, Mungu atakujibu hata wakati mwingine vitu ambavyo haujamuomba. Sijui kama umewahi kusoma ili andiko. Kuna vitu ambavyo hata hatujamuomba Mungu, lakini anaachilia. Kwa nini? Kwa sababu anayajua mahitaji yetu, anayajua mahitaji yako. Ile tu umetengeneza bondi nzuri na Mungu. Mungu kuna vitu anaanza kuvijua. Mwanangu anahitaji hiki, huu ni muda wa yeye kuolewa, huu ni muda wa yeye kupata mke, huu ni muda wa yeye kupata kazi nzuri. Sasa anatakiwa apande kazi, apate promotion, aongezeke, anatakiwa mshahara wake uongezeke, okay, biashara yake itanuke. Sasa anajua. Mungu anajua nyakati, Mungu anajua nyakati. Lakini imagine hauna time na huyu Mungu, unaomba kimatukio, hautajibiwa.
Hautajibiwa. So mi sijui wewe unaombaje, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Usirelax nikisema nakuombea, na usirelax mchungaji wako akisema anakuombea. Haitakusaidia. Na kueleza ukweli, haitakusaidia. Hata kama umezungukwa na waombaji 100, wewe upo katikati yao, wanapishana tu, huyu anakuombea ndoa, huyu anakuombea kazi, huyu anakuombea uzao, huyu anakuombea mume, huyu anakuombea nini, haitakusaidia wewe. Zaidi sana itawanufaisha waombaji. Kwa mimi ninapokuombea ama mchungaji wako anapokuombea, hakikisha na wewe unaingia kwenye hizi ratiba za maombi, hakikisha unakuwa included, hakikisha unaingia kwenye hizi ratiba, zitakusaidia kwa sababu Mungu ili akujibu anaangalia mahusiano yako na yeye kwanza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya msaada ni 0758 70 8804. Unaweza ukawa na hitaji, unatamani tukuombee, wala hatujakuzuia. Eleza hitaji lako, tutumie hitaji lako, lakini unavyotuma hitaji lako hakikisha na wewe unatengeneza ratiba za kuombea hitaji lako, si ni sawa? Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Nataka ni go deeper zaidi kukufundisha baadhi ya vitu ambavyo vitafungua ufahamu wako wa kuelewa namna ambavyo Mungu anaweza akajibu maombi yako haraka. Mungu anaweza akajibu maombi yako haraka. Mbinu gani ambayo unapaswa kuitumia, si ni sawa? Usikose ibada inayofuata. Shalom. Na ratiba yetu ya maombi ya live usiku saa 6 yanapatikana kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha unajiunga, tunaomba maombi ya langoni, yako mambo tunayataka mbele za Mungu, na hiki ni kitu ambacho tunakifanya kwa muendelezo. Ni kila siku usiku saa 6 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Wewe ambaye haujui kuomba, hauwezi kuomba, utakapoungana pamoja na sisi taratibu kuna nguvu itajengeka ndani yako na utajikuta unaanza kuomba, na mwisho wa siku tunakuwa vizuri, tunakuwa na muendelezo mzuri wa maombi, na Mungu anaanza kuyajibu mahitaji ama majibu ya maombi yetu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana.